CKay kutoka Nigeria leo anatuonyesha kwamba 0 to 100 real quick, sio real quick kama ambavyo tunadhani, na ni baada ya kupost of course kupitia Instagram yake na kutuonyesha tofauti ya maisha yake mwaka 2014 na mwaka 2023, hapa katikati jinsi ambavyo maisha yake yamebadilika. Kama ni mara ya kwanza unamsikia CKay, CKay ni yule hitmaker wa ngoma moja kutoka Nigeria iliyofahamika kama Love Nwantiti, ambayo alifanya remix na wasanii kutoka nchi tofauti Afrika, na remix zenyewe pia zilifanya vizuri, na ana remix moja ambayo aliweka kupitia YouTube channel yake ambayo alikuwepo Kuami Eugene pamoja na Joeboy, ambayo mpaka sasa hivi ina views zaidi ya milioni 385, ina miaka mitatu tu kwenye YouTube channel yake, lakini pia ni miongoni mwa wasanii ambaye anazikusanya streams za kutosha kupitia Spotify. Na ukiangalia monthly listeners wake katika Spotify utagundua ni 12,666,121. Umeona eh? So huyo ni CKay.
Yes. Na huu ni wimbo ambao 2019 uliweza kutoka, lakini mpaka sasa hivi umekuwa ni wimbo ambao umebadilisha maisha ya CKay kwa kiasi kikubwa sana, kuingia kwenye chart za Billboard Afrobeats na kusumbua kwa muda mrefu. Ilikuwa pia ni jambo kubwa sana kuihusu ngoma hii hapa ya CKay ambaye leo hii anakuja kutuonyesha mafanikio makubwa mara baada ya kushare na sisi, kutuonyesha namna ambavyo 2014 ilikuwa na 2023 imekuwa pia kwa upande wake.
Basically ni mazingira ambayo anaishi kwa sasa na mazingira ambayo alikuwa anaishi mwaka 2014 ni tofauti kabisa. Ukiangalia nyumba ambayo alikuwa anaishi, of course ni gorofa, ni apartment house, lakini kiwango cha hiyo nyumba, gari ambayo imepaki hapo nje ni tofauti na kitu ambacho tunakiona mwaka huu kwenye nyumba ambayo anaishi. Inaonekana ni a great house. At the same time amepaki hapo nje AMG, hiyo ni Mercedes Benz high performance, umeona eh?
Yeah, sure.
Na ukidondoka pia kwenye comments za hii post yake kupitia Instagram utagundua kuna baadhi ya wasanii na watu maarufu kutoka Nigeria ambao wametaga hapo kama njia ya kumsifia, akianza na Joeboy Official ambaye yeye ameandika AMG Boys. Umeona bana?
Ana nyumba tatu huyo sasa hivi. Kwa hiyo na gari pia ya aina hiyo hapo anayo Joeboy, ndio maana ameandika hivyo pia.
Mkwanja wote wameukusanya kupitia streams za muziki wake online, kitu ambacho tunazidi kuinsist kila siku mashabiki wa Bongo Flava kuhakikisha kwamba wanawapa support ya kutosha wasanii wetu kutoka Tanzania, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine mnapowapa support hawa wasanii kupitia hizi online platforms, ndio jinsi ambavyo wao wanaweza wakapiga hatua kwenye maisha yao.
Yeah, alikuwa ni msanii wa kwanza kufikisha stream zaidi ya bilioni 1 kwenye Spotify, na unaweza kuona ni mafanikio makubwa ukigeuza kwenye hela pia, kwa sababu ni pesa nyingi kupitia mtandao huo au platform hiyo hapo.
Subscribe usipitwe SamMisago TV.